Mama Boke. Mimi nimepata changamoto katika kazi zangu. Nilikuwa katika kazi, nilikuwa nafanya kazi vizuri, niko fundi cherehani. Nilikuwa napata watu wengi mno, wengi mno. Kila mtu alikuwa ananisifia kazi yangu, anasema Mama Boke, Mama Boke, vijiji na vijiji, kambi nzima ni Mama Boke. Lakini ilifikia hatua nikafungiwa kazi. Nilikuwa nashona mpaka saa 6. Naamka saa 12, saa 1 niko kazini. Natoka kupika, namaliza, narudi kwenye cherehani mpaka saa 6 nakula nalala. Lakini ilifika hatua nikafungiwa kazi. Hata yule mteja wa kupinda kanga alikosa, hata wakilaka alikosa, hata nikafikia hatua hata marafiki wakanitenga. Nikashindwa hata kuongea na mtu bila kosa lolote. Nikawa najiuliza, hivi nimekuaje? Nashindaga ndani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Imekuaje? Mbona wenzangu wananitenga? Hawaniongeleshi, utafikiri nimegombana na mtu. Kumbe nimeshafungiwa. Nilianza kujiuliza, nikataka kuuza pale kwangu, nikasema ni bora niuze nirudi Muleba. Wakaanza kunishauri, wakasema hamna, isiwe hivyo. Baadaye nikakaa nikarudi Muleba. Nilipofika Muleba nikaanza kuwauliza wenzangu, yaani mimi maisha yamekuwa mabaya, nataka nirudi huku. Wakasema imekuwaje? Nikasema nakwambia nimetengwa, sina kazi yote. Kibaya zaidi ilikuwa mwezi wa 4 kwenye sikukuu, nilipata watu 5 na nilikuwa na kesha. Nilipata watu 5 kwenye sikukuu. Wenzangu wanashona panga pole. Nilivyokuja Muleba nikampata rafiki yangu akaniongoza, akasema uende Ndangala kwa Nabii Joshua. Nilivyokuja bahati nzuri nikamkuta Nabii Joshua. Nikamueleza, akaniambia kila kitu kwamba nimefungiwa kila kitu, hata marafiki zangu wamenitenga. Nikasema kweli nabii, sijatukana na mtu yoyote, sijatukana naye, lakini wamenitenga. Akaniambia kila kitu, akaniambia sijui nianzie wapi niishie wapi, maana kila kitu kimefungwa. Akasema lakini kwa kuwa umefika hapa utapona kwa jina la Yesu. Na mimi nikatoka hapa na imani kwamba nitapona.
Tusikilizane watu.
Kwani wenzangu wanafunguliwa, mimi nisifunguliwe? Nilikosa nini mbele za Bwana? Nitafunguliwa. Basi wakanipa kila kitu, wakaniambia uende uwe unautumia hivi na hivi na hivi. Nikaenda kutumia. Kwa kweli nilipofika kule kazini kwangu, yaani nilishangaa, kila mtu alinipokea vizuri. Mama Boke amekuja, Mama Boke, Mama Boke. Hata kama wateja walikuwa hawaji kushona, walikuwa wananiongelesha, Mama Boke anakuja kwangu. Nyumba ikafurika watu. Nikaanza kushona mpaka wa leo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yaani nawaomba waumini wenzangu, msikate tamaa, uponyaji upo kwa nabii. Yaani upo, na mimi sitakata tamaa. Nikiwa natoka kazini kwangu nakuja Muleba, nitakuwa nakuja hapa. Na jana nilitaka kusafiri, nafsi ikasuta ikasema amna, inabidi uende kwa nabii ndio utaweza kufanya kazi. Nikaacha nani, nikafunga safari, nikaja hapa nikakuta nabii ameenda kwenye kikao. Sikukata tamaa. Leo nimeamka asubuhi saa 3 nilikuwa hapa, nikakuta nabii hayupo. Nikakaa mpaka saa 8, nabii akaja, nikaona naye, nikasema Mungu ni mwema, sasa hivi hata nikirudi kazini ni sawa. Nikailisha safari, kesho ndo narudi kazini, lakini afadhali nimemwona nabii.
Amen. Amen. Mama Boke, unaishi wapi? Unakaa wapi? Una
Mimi ni mwenyeji wa Muleba, lakini ninapofanyia kazi ni Kimwani.
Haleluya. Baada yake anailipia gharama.